Kanipa maelekezo yote kwamba wewe unamkataza kufanya biashara.
Yaani mke wangu mimi, yani akili hana. Hivi katika dini gani ya Kiislamu mwanamke Mwenyezi Mungu kaandika kabisa kwenye Qur'ani inatakiwa mwanamke afanye kazi? Wapi umeona?
Sasa Kipara, si unaona inakuwa ni vizuri naye mwanamke akiwa na biashara yake, nyote mnasaidiana, yani huyu anatafutia huku, anatafutia huku.
Jamani, kweli mwanamke anakuja kuniambia nataka niuze kazi ya mama ntilie kweli? Yaani hakuna kitu ninachochukia mimi kama kitu cha mama ntilie. Alafu hiki kitu anachoita kujiuza sunna. Hii nini wanaita hii? Nani? Nini? Wanaita hii nani? Kusafisha nani? Kusafisha nini? Kusafisha ile wanaita kusafisha mashuka ya nani? Ya guest. Why? Flavor. Thank you. Mambo gani haya?
Lakini sasa Kipara, mi ushauri wa bure. Sawa, nakupa. Mwanamke akishaanza biashara mfungulie basi, mfungulie hata biashara pale nyumbani kwako pale pale, wewe mfungulie pale pale.
Mimi nasema hivi, mke wangu simfungulii biashara, never never. Ondoka.
Basi mimi ni rafiki yako nakupa ushauri.
Ni basi hilo, basi ya mkoa. Basi na mimi sitaki.
Haya.
Kwa hiyo mimi nitoke hapa niende kwa mke wako na mimi nikaseme bwana oya, shemeji, mfungulie biashara huyu, inakuwaje?
Basi Kipara, mimi ngoja niwahi sehemu ninayoenda.
Kwanza nimegairi, sikupi 50,000.
Ah, wewe Kipara.
Ya, ushanichokonyoa sana. Mimi wa kunichokonyoa wewe?
Kipara, lakini si ni ushauri ndugu yangu.
Ushauri gani? Ushauri gani wa kunitia mwanzako? Wewe unanitia mimi kweli? Huo ushauri wa kunitia mimi wewe?
Sasa Kipara, na wewe si ushauri mimi nakupa kama rafiki yako, mkoko mwache afanye kazi.
Sasa mimi nasemaje? Sitaki afanye kazi. Ondoka.
Lakini wewe kumbuka ni rafiki yangu.
Licha rafiki, nitakuuma meno, nitakugumilia mwizi. Why? Flavor. Thank you. Mwi. Ondoka.
Basi mimi naondoka. Yako
Mambo yako nini? Au wewe mke wangu unamtaka? Unamtaka nikupe?
tena kuna kukutaka tena.
Unakuwa nini? Acha mambo yako bwana wewe.
Haya bwana Kipara.
Haya nini? Yaani wewe mimi nilikuwa na rafiki yangu wa maana kweli nani? Yaani hakuna siku niliyokuwa na furaha kama leo. Yaani leo nina furaha kweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu siku zote anakuambia mja wangu usikate tamaa. Ukikata tamaa wanahitaji kwa Kiingereza negative. Yaani maana yake unajipunguzia maisha. Mke wangu. Leo nina furaha. Mke wangu. Mke wangu.
Abe
Ah jamani, mimi nakuita muda wote.
Vipi?
Vipi mke wangu tena wapi tena?
Kwa shoga yangu hapa ameniita mara moja.
Wangu na mazungumzo kidogo kama dakika moja.
Na nini tena mume wangu? Mbona ghafla hivi?
Mke wangu yani. Ah jamani, kwanza leo mimi nina furaha kutoka moyoni sana.
Furaha gani tena?
Uzuri unao. Ah, mimi utaniua wewe haki ya Mungu. Yaani mamangu mzazi akaniambia kabisa, oh, ukioa bwana, teka ni manake wangu wewe. Yaani hata mamangu mzazi hata akiugua hapa malaria, afu ukapita. Ah. Namwacha yule. Namwacha kabisa. Sasa mke wangu ipo hivi. Mke wangu mimi nina jambo. Nataka nikwambie.
Niambie.
Okay. Yaani mke wangu kuanzia leo hivi ninavyoongea, kibla sio kweli jamani, jamani, astaghfirullah, astaghfirullah, shada la ilaha. Kibla naongea, nakwambia ukweli mke wangu.
Niambie mume wangu.
Kuanzia leo mke wangu, fanya biashara yoyote unayojisikia kufanya.
Mume wangu. Hata siamini.
Kia Mungu ndio amini. Yaani nakaa hivi kabisa. Amini mke wangu.
Jamani nakupenda.
Asante, na mimi nakupenda pia. Fanya biashara mke wangu yoyote unayojisikia kufanya.
We. Sasa basi hamna shida. Unajua naye kwa shoga yangu vitu tutarajie.
Eti sababu nimekaa nimevumilia nikaona we mtoto wa kike bwana.
Ndio.
Kusaidiana bwana. Nawezekana nikaumwa ngiri ukanikimbia. Unasemaje?
Kweli.
Ila siumwagi ngiri.
Nauma tu malaria, lakini ndio hivyo mke wangu. Kuanzia leo ufanye biashara yoyote.
Sawa mume wangu, asante.
Sawa eh?
Sawa.
Haya basi haina shida mke wangu.
Ah, basi mimi niwahi hapo.
Basi wewe wahi, ila usichelewe, si unajua.
Ah, sichelewi bwana.
Na mimi leo nipo, sawa eh?
Upo eh? Aya.
Haya, bye.
Aya, bye.
Haya, msalimie huyo shemeji.
Ah.
Haya. Afanye biashara yote anayosikia kufanya. Kwa raha zangu. Jamani. Kumbe kuchoni. Napenda hiyo idea. Ataniua. Kadugudugu. Unaposikia Mwenyezi Mungu ukifanya sunna, unakutanisha mademu wazuri wazuri tu hapa.
Sio kwa joto hili.
Pole.
Kweli kiparamoto alikuwa na faidi.
Eti. Aya bwana, nini tena?
Kwanza sio kwa uzuri huu. Mtoto miss. Mtoto umesimama.
Hamna mbona.
Na kesho narudi.
Kweli?
Kweli?
Wewe kesho niko na mume wangu.
Huyu anaweza kumpa ratiba siku nyingine.
Hapana, kesho nashinda na mume wangu nyumbani.
Acha bwana kujifanisha kiparamoto.
Kweli, kesho nashinda naye nyumbani.
Kwani wewe hujamchoka?
Nitakucheki.
Kwani wewe hujamchoka?
Ah, sijachoka.
Basi ngoja nifanye haraka haraka asije, si unajua yule rafiki yangu yule.
Eh.
Ila nipe muda mzuri. Tafutie muda mzuri nipige simu nije. Kidogo yupo nini?
Nenda bwana we.
Basi sawa, ngoja nikuache.
Ah, bye.
Vipi wewe?
Hiyo itaonekana wewe, hebu tuone.
Ulikuwa unatoka unaenda wapi mke wangu? Yaani jamani wewe kutoka toka tena mke wangu wapi tena unatoka?
Niko naenda hapo dukani.
Ah, mke wangu bwana mimi sitaki bwana. Ah, bwana ah. Ah, mama! Ah, mambo gani hayo bwana?
Bwana, sina hapo dukani na wewe.
Unanipenda wapi bwana? Unanipenda sasa kwani kunipenda huko ndo unatoka unaenda wapi sasa?
Nenda dukani jamani, nenda kununua maji.
Ah.
Si unajua joto mume wangu.
Joto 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 mke wangu wewe unanifanyaje wewe? Ila sawa. Mimi nimekupa. Usichelewe sawa?
Dakika 2 narudi.
Haya, mimi nipo.
Nikuletee nini?
Ah, big bomb.
Big Boss. Ah, poa.
Ukipata big bomb sawa.
Haya.
Haya mke wangu usichelewe basi.
Dakika moja tu.
Haya. Pia ndugu yangu.
Sasa rafiki yangu kipara moto. Mtaani kuna tatizo.
Tatizo gani hilo tena ndugu yangu?
Yaani kuna tatizo na tena sio tatizo ndogo, tatizo kubwa.
Au watu wanabakana.
Sasa ndugu yangu, hilo sio tatizo dogo.
Ah, sasa ndo na mimi hapo nataka nijue hapo, nijiulize hapo ndani ya moyo wangu. Tatizo gani? Nje nani mtaani wanabakana?
Huko umeenda mbali. Bora tena wangebakana, bora ingekuwa afadhali.
Sawa sawa, angepata sunna.
Suna. Hilo tatizo hilo. Kiana waza sijui nikwambie.
Ah, wewe mimi ndugu yangu bwana, niambie bwana. Mimi na watu gombani bwana. Tatizo gani?
Hilo tatizo linamhusu mke wako. Sio uongo wala sio masiara.
Ndio maana mimi nakukalia vizuri ujue.
Hilo tatizo mke wako mtaani anaitwa danga la mtaa. Mke wako huyo,
Ah, bwana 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 wewe sio kweli bwana. Anaitwa Danga Anta sababu ya nini yani?
cha kwanza awe mzee anapita naye, awe katoto kadogo kamemaliza la saba shwi anapita nako, wakampa danga la mtaa.
Ah.
Mke wako huyo, angalia miwani hiyo, umeona inakubana.
Mke wangu mimi huyo.
Mke wako wewe, sio wa jirani, wa kwako wewe.
Wewe umesikia sikia wapi taarifa ya habari mtandaoni, YouTube, TikTok, Insta?
Kipara, unanielewa vizuri?
Mimi nakuelewa ndugu yangu.
Mimi si mshikaji, napita mitaani mitaani, mimi wananijua vizuri.
Ndio.
Sasa wameniambia, mbona mke wa rafiki yako anaitwa danga la mtaa sasa hivi? Awe katoto kadogo anapita nako, au wazee kwenye gesti shwi. Nikaona nije kukupa taarifa rafiki yangu.
Sasa unanisaidiaje ndugu yangu?
Ah, mimi sasa mbona nikusaidieje? Wewe ni mke wako yule, nitakusaidiaje? Mimi leo ninaweza nikaamua ugomvi afu baadaye nakuta mko nyote, nitaonekana mimi mnafiki.
Sawa.
Ila mimi nimekupa siri hiyo.
Sawa, najuaga kabisa siri, siri ulia, la ilaha illallah. Siri ndio hiyo. Sasa unanipa siri na mimi nakwambia ndugu yangu unanisaidiaje kama ndugu? Afu hata mimi simuelewi mke wangu yani.
Sasa cha kusaidia, jaribu kufuatilia ili uwe na uhakika, kwa sababu na mimi nimeambiwa kama yale maneno ya kuambiwa. Nimeambiwa kama yale maneno. Sasa na wewe jaribu kufuatilia kwa umakini.
Maneno ya kuambiwa yanakuwa magumu.
Na kwa magumu.
Ila ukija kujua mwenyewe yanakuwa mepesi laini.
Ukijua wewe mwenyewe kwa akili yako na moyo wako na macho yako, inakuwa kitu rahisi.
Sasa mimi ndugu yangu mimi nimekuelewa. Hata siongei sana maana nikiongea sana roho inaniuma sana.
Na moyo unadunda
Kwa hiyo
Sasa mimi ngoja nikuache.
kama nilivyo yani.
Kisere, tukutane baadaye.
Basi haina shida.
We kipara moto. We kipara.
Mimi jamani mzazi.
Eh.
Nini?
Mkaa.
Wa nini?
Kupikia.
Toka. We, nani akupenka? Mimi sina roho ya chuma, mimi nina roho ya we, mimi sio Mtume Muhammad kusema ametolewa roho na nyongo akawa na ukimuzi ya alhamdulillah. We, nina moyo.
Kwani shida nini kipara?
Shida nini?
Eh.
Nimekuja pale mimi njaa ilikuwa inaniuma pale, nataka nichukue nyanya pale. Unaniambia take care, manake take care unajua manake.
Bana naomba maisha yao nigee mkaa mimi niende.
Hakuna cha.
Kipara usio na maneno mengi. Unanipa mkaa unipi?
Nasema hivi, sikupi. Na ile neno la kusema take care mwenyewe. Mjinga mwenyewe.
Basi nipe ile hela ninayokudai.
Nani?
Ile 2000 ninayokudai wewe.
Ha. Sitoi 2000 na mkasi toi.
Hivi kipara unanielewa kweli? Unanijua?
Nakujuaje? Wewe iwezekani mimi siku ile nakuja kabisa nakwambia long time. Nataka nyanya. Give me.
Kipara naomba mkaa, kipara naomba mkaa. Kama huna mkaa naomba 2000 yangu niende.
Na mimi nasema hivi, 2000 sikupi, mkaa sikupi, nenda kokote unapotaka. Wewe unataka